Moja kwa moja kutoka hapa Binti Kigoma TV, langu jina ni Shamsi Dadi. Tulionayo usiku huu ni pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeweza kuwasilisha bajeti yake ya mwaka 2024-2025, lakini kwa bajeti ya takriban shilingi bilioni 136.2 zimeweza kuwasilishwa kwa ajili ya uboreshaji wa barabara na miundombinu ambayo imeweza kuathirika. Serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 136.2 kupitia wakala wa barabara TANROADS na wakala wa barabara miji vijijini TARURA kwa ajili ya kurejesha hali ya awali ya miundombinu ya barabara na madaraja yaliyoharibiwa kwa kiasi kikubwa na janga la mvua za El Nino. Hayo yameelezwa na Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba bungeni Dodoma Mei 13, 2024 wakati akiwasilisha bajeti kuu ya mwaka wa serikali ya 2024-2025. Dkt. Mwigulu Nchemba amewahakikishia Watanzania kuwa serikali itaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kugharamia ukarabati wa miundombinu iliyoharibiwa. Huku amezieleza taasisi zote zinazohusika na ujenzi wa miundombinu kuhakikisha zinafanya usanifu wa miradi na kuzingatia mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini pia mvua za El Nino zilizonyesha nchini kuanzia Septemba 2023 pamoja na kimbunga Hidaya, barabara za kitaifa katika mikoa 26 zimeathirika ambapo barabara 68 zilikuwa zimejifunga, barabara 106 zilikuwa zinapitika kwa shida na barabara 168 ziliathirika lakini zinaendelea kupitika kwa shida baada ya kufanyiwa matengenezo ya dharura. Maeneo yaliyoathirika katika kipindi cha barabara hizo zinakadiriwa kufikia takriban kilomita 520 na kwa upande wa madaraja na makaravati yapatayo 189 yalikuwa yamekatika na mengine kuharibika vibaya. Hayo ameeleza Dr. Mwigulu. Aidha, ameongeza kuwa tathmini iliyofanyika kuanzia gharama za kurejesha miundombinu hiyo ilikuwa ni shilingi trilioni 1.7, ambapo kati ya fedha hizo zilikuwa bilioni 728 ni kwa ajili ya kufanya matengenezo ya kurejesha miundombinu ya barabara ili zirudi katika hali yake awali. Shilingi bilioni 158 ni kwa ajili ya matengenezo ya dharura ili barabara hizo ziweze kupitika. Amefafanua kuwa shilingi bilioni 184.14 ni kwa ajili ya kurejesha miundombinu iliyoathiriwa na kimbunga Hidaya pamoja na mvua za El Nino. Hayo baadhi tu na machache ambayo yameweza kuwasilishwa leo bungeni, ambapo serikali imeweza kutenga bajeti ya fedha kwa ajili ya kuweza kuhudumia wananchi wake hapa Tanzania. Mimi jina langu ni Shamsi Dadi, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa upande wa Instagram tunapatikana Binti Kigoma TV, lakini pia unaweza kutufuatilia Twitter Binti Kigoma, bila kusahau mtandao wa Facebook pamoja na Instagram, bila kusahau mtandao wa Facebook pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina hilo. Nikutakie tu usiku mwema.